Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Badéputés bote balikatala, wanasema haiwezekani magroupes armés zikuwe zinaingia maforce ya sécurité. Mais Nyarugabo anajipermettre comme député depuis miaka yote hakuna kitu iko nasema, kimya tu ya nyamaza, asemaki kitu. Mais jana anajipermettre anasema kama ile kuvoter ile loi yenyewe nakatalia magroupes armés siingie mu FARDC nafasi ingine ni erreur kabambi, eke raia ya Uvira eyo sawa yenye anareprésente mu Assemblée nationale bako tayari kuitika tous les groupes armés, ba terroristes ya M23 banani bote bakuwe banaintégrer FARDC. Nani alimwambia vile? Alitukutana wapi? Tuliongelea naye wapi? Pour que tumwambie que tuko tayari que ile magroupes armés ikuwe inaingia mu FARDC. Nitaka tu kuambia watu yuko na matelefoni na Android, tujikaze sana, tujikaze sana.
Mm.
Message zetu zote ambazo ziko zinaanguka matelefoni zetu haziko za mzuri, parce par rapport na contexte ambayo iko Bunagana, iko ku Nord Kivu, Rutshuru, nafasi nyingine, tujikaze tupatie FARDC nguvu, tujikaze tupatie wengine moyo.
Mm.
Ile mamessage yote yenye iko nanguko maandroid yetu yenye na décourager FARDC, yenye nasema kwamba jeshi halina nguvu, aifie kutransférer ile mamessage.
Ndiyo.
Ukapata message ya vile, vuta hayo na unaambia mwenye alikutumia hayo naye avute, paske tuko na besoin ma message ya kupatia nguvu FARDC, mais aussi kila ma message zote bale wenye biko natumia batu wasijue kwama kila message iko nakuya ni ya avantage yetu.
Mm.
Kuko ma message ziko zinakuya kudémoraliser watu, kuko ma message ziko zinakuya za kutafuta kutia tu ile tunaita kitia moyo, nakwambia ndo vile walipiga washarécupérer.
Ndiyo. Mm.
Hapana, mpaka sasa M23 ingali nakamata ile maeneo yote yenye iko, na kama itakuwa ni stratégie ya ennemi yenye iko natumikisha pour katutulize moyo na wale babandits ba M23 baendelee kubakia pale mwa ile maeneo, antuka tuko obligé kujimobiliser na kufanya kazi kuona namna gani tunaweza kujiunga, parce que ku niveau yetu comme société civile tumeréussir déjà kumobiliser société civile zote za RDC.
Mm.
Nitafuta kuinformer watu kama ni initiative ya kwetu hapa, ndio maana marche ya kabambi sana itafanyika mu république yote tariki 19 za huu mwezi, na bako banango tarehe 19 ya hii mwezi, société civile zote, force vive zote zitakuwa mbarabara ku niveau ya Kinshasa nafasi ingine.
Yaani tarehe 19. Ndiyo.
Mais avant ile bataenda kumwona président wa république, bamuulize eske venye alituambia kwamba tujimobiliser nyuma ya FARDC pour la nation atatupatia kweli venye tuko navyo besoin, na vituko navyo besoin saa hii ni vifaa vya kijeshi ili bajeunes twende nyuma ya FARDC kwenda kupambana na wale babandi.
Mm.
Na kama itakuwa ni vile, yaani marche ambayo tutafanya itakuwa ni marche de soutien. Mais kama itakuwa tu président alijiprononcer onzo vile il faut batu mjiunge na FARDC, tuko pamoja, na hatafanya chochote, tutafanya marche contre gouvernement yake kusema kwamba iko natupotezea wakati tu kutudanganya danganya na hakuna kitu iko wanafanya.
Mm.
Et donc tunasubiri tusikie wenzetu ambao wataenda kumwona président wa république samedi, wako na rendez-vous naye, kisha tutajua mambo mengine. Mais déjà le 19 kwa ensemble ya pays yote RDC kuko marche ya kabambi.
Ah, asante.
Message yangu ya mwisho kwa raia ya Uvira, nitafuta kuambia kwamba mwenjo ulivyotaka Moise Nyarugabo, kila siku nilikuwa naambia watu hapa, mko mnakimbia kimbia nyuma ya watu, mnampatia leo sauti, anapita anakuwa député national.
Mm. Mm. Mm.
Leo sasa anaanza kuwaonyesha kwamba haiko député national wa kweli. Jana alisema ya paske jana kulikuwa walikuwa wanafanya examen ya loi yenye itakataza magroupe armé zote zisikuwe tena zinaintégrer FARDC wala polisi wala ANR wala DGM na maservices zingine. Badéputés bote balikatala, wanasema haiwezekani magroupe armé zikuwe zinaingia maforce ya sécurité. Mais Nyarugabo anajipermettre comme député depuis miaka yote hakuna kitu iko nasema, kimya tu ya nyamaza, asemaki kitu.
Ndiyo.
Mais jana anajipermettre anasema kama ile kuvoter ile loi yenyewe nakatalia magroupe armé siingie mu FARDC nafasi ingine ni erreur kabambi, Eke raia ya Uvira eyo sawa lenye anareprésente mu Assemblée nationale bako tayari kuitika tous les groupes armés, ba terroristes ya M23, banani bote bakwe banaintégrer FARDC. Nani alimwambia vile? Alitukutana wapi? Tuliongelea naye wapi pour que tumwambie que tuko tayari que ile magroupe armé ikuwe naingia mu FARDC? Pour dire, nouvelle société civile iko na réunion sasa hivi asubuhi, coordonnateur ajo atatenir ile réunion na tutakamata décision ya kukamata juu ya Nyarugabo. Hatuwezi kuwa na représentant atakwenda kusema vyake vyenye vifanani na vyenye base vyenye raia yenye na yeye anasema si ndio tulimchagula. Kwa maana wewe utaenda kusema mavitu vyenye vifanani na vyenye sisi tuko tunawaza na nawaza kitu tutanyamaza tu. Et donc population vile we makini, maélections ziko zinakuya, msikuwe mnachagula chagula tu paske mtu alimpa kakikwembe kazilipendwa vitu gani, unakamata député unampa sauti na anaenda kufanya kitu kenye hakifanani na mafikiri yako wewe mwenyewe ulimpatia sauti. Sana.
Mratibu.
Oui.
Sasa kama vile wewe mratibu wa shirika jipya la kiraia mjini Uvira, sijui neno gani la mwisho unaweza kutoa kwa raia wote wa Uvira, wafanye nini?
Ni kusema tu kwamba tubakie kwanza mwa ile système ya kupendana, tuache madivision. Kwa leo nchi iko na besoin ya amani, na kwa kusema tupate hii amani tuache oh, hawa ni ba société civile, haba ni ba opposition, haba ni ba majorité, haba ni ba UDPS, haba ni banani. Tuangalie kwanza kenye kinatuunganisha leo ni nchi, parce kama hatuna Congo sie bote hatutaitwa Wakongomani. Donc tuko na obligation ya kupendana na kuacha madivision pour que tujiunir kwanza, tushindikize FARDC, tupatie serikali nguvu, tuone namna gani watafukuza wale mabandits mu nchi yetu, barudie kwao na sisi tubakie na nchi yetu.
Na wakongomani waache mambo ya madistraction, au sio?
Tuache distraction kwa réseaux sociaux. Unaona déjà wanaanza ku oh, balibapiga, mais balibapiga, c'est vrai, jana avion zilipiga, mais balirécupérer village ngapi? Hakuna hata village ambao walirécupérer. Donc tuache kujifariji, tufanye kazi na bidii. Mwanaume akianza kazi ameianzaka na anaimaliza. Mais tukaanza hii balibombarder, balikufa, balikoma, mais tulirécupérer village ngapi? Hakuna. Donc tungana na obligation ya kuunga FARDC mkono, village zote ndo souci yetu, village ziwe récupérées. Hapana balibombarder tu, hapana, balirécupérer village zote zenye ziko mikono ya armée ya Rwanda ambayo ni M23.
Asante sana mratibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.